Timekeeper huo unaangalia muda dakika 15. Ukinogesha ukizidisha 20 sio mbaya. Unasikia kile nikwambia kitu? Biblia inatuambia mwanamke ishi naye kwa akili. Lakini nataka nikuongezee kitu cha ziada. Usiishi naye tu kwa akili, ishi naye tena kwa roho.
Amina.
Sikiliza nikwambie. Mwanamke aliyejitambua ni jeshi kubwa.
Amina.
Lakini mwanamke asiyejitambua huyo hafai.
Amen.
Lakini sikiliza, sio nyinyi tu, hata wanaume wengine ni shida.
Kabisa.
Mpaka wanawake wakawatafutia kwamba anaitwa mwanaume suruali, hajui majukumu yake ni nani.
Eh.
Yeye anajua tu kuvaa t-shirt na jeans, ametokea yuko barabarani.
Waambie baba, waambie.
Shida tu. Baba huku ni shida, mama huku ni shida. Wewe baba rudi kwenye mstari, wewe mama rudi kwenye mstari. Ndoa ikae sawa, ndoa iwe na utamu. Ndoa iwe na utamu, ukazeeke pamoja.
Amina.
Sikiliza nikwambie, mume wako akirudi mpige busu, tandika busu ya maana, chafua uso kwa busu.
Kabisa. Amen. Leo
Wewe unamwogopa mume wako kupiga busu? Sikiliza nikwambie, nakwambia ukishinda kupiga busu makahaba watakusaidia. Wewe sio hujui.
tutapiga busu.
Eti mimi naona aibu, mimi naona aona aibu zaidi. Makahaba anajipanga kukupata, anampata lini mume wako? Yatampiga busu ende mpaka anachanganyikiwa. Rudi kwenye mstari, jitambue kama mwanamke, simama kwenye wajibu wako. Baba unamwona yuko mbali, hebu jifanye mjinga basi, nenda kampokee. Hata ukiona kitu hakiko cha kupokea,
Amen, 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 amen.
hata ukiona kitu kipo, ukiona unaniambia, sikiliza nikwambie, ukiona
Una mbili.
na dakika mbili haina shida, sio mnapata hasara nyingi, wanapata hasara.
Dakika mbili.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Hebu nirudi kwenye kipengele cha mwanamke huyu amenikosoa kidogo. Hebu nisikie, nirudi kwako.
Amina.
Sikiliza nikwambie, wewe mwanamke, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hebu fanya hivi. Kamata, kamata hapa. Kamata, kamata hivi. Vipi hapa? Unakoromeo kama la kwangu ni kubwa hivi.
Hapana.
Wewe una nini?
Ati.
Eh? Sasa ukianza kubishana na wanaume, ukianza kubishana kwenye ndoa, baba anasema kaniletea kijiko, hapana, naona mikono. Hebu mama nifulie nguo hizi. Baba, hivi wewe utafuaga lini sasa? Hebu mama niwekee maji. Baba, mikono mbona Mungu amekupa? Hebu sio mvivu, mvivu hana mbingu. Unanihubiria mimi? Wenzako wanatamani hadi kufua hizo nguo zako. Wewe unasema mimi nifue. Wenzako wanatamani hata kunipelekea maji bafuni. Nakwambia peleka sana na mikono. Watakuja kukusaidia. Watakuja kukusaidia. Nataka nikwambie, tukiponya ndoa tumeponya dunia.
Amen.
Wewe hauna koo hili, sikiliza. Hili koo hili hauna. Ndio unakuta mimi sauti yangu sema. Hebu sema na wewe.
We.
Sasa kubali. Kubali kwamba wewe uko chini yangu. Mimi ndiye kichwa, wewe ni kiwiliwili.
Kabisa.
Sasa mbona kiwiliwili unataka kuwa kichwa?
Tumepona leo.
Hey! Mbona kiwiliwili sasa kinagombana na kichwa, kinataka kiwe kichwa? Ukiona unabishana na mume wako, nataka nimshauri mume wako kuanzia leo. Akiona wewe mbishi sana, akimbilie dalili. Akimbilie wapi?
Dalili.
Akimbilie wapi? Yeremia. Usibishane mwanamke mbishi afai. Na anapokuwa anabisha sana, mwanaume ukimbilia wapi?
Dalili.
Ili ajisalimishe na yule mwanamke. Sikiliza nikwambie. Unajua kwa nini mume wako anakusumbua? Sema nyama ya ulimi tu. Hebu mke ukimwambia wewe ni mrembo sana, alafu wewe ni beautiful sana, lakini tatizo ni ulimi tu, haujaokoka. Lakini wewe umeokoka. Haleluya!
Amen.
Una heri wewe uliokoka. Una heri wewe uliokoka. Unapata hata mafundisho haya. Hebu nikuulize, ambao hawajaokoka wanaendesha ndoa yao kwa akili zao, wanaendesha ndoa kwa mitipula, wanaongea.
Nimekwambia kuna ndoa mbili. Ndoa takatifu inamtegemea Mungu kwa kila jambo. Kuwaza kwao, kufikiri kwao, kula kwao, kuishi kwao, kutembea kwao, au kupeleka watoto shule, kila kitu, amani ya ndoa inasababishwa na Mungu.
Amina.
Lakini wale wa upande wa pili lazima akachukue mitipula ambayo inatoka kwa waganga wa kienyeji.
Mihembe.
Sikiliza nikwambie, hivi ninavyoongea kuna wanandoa wanateseka kwenye ndoa, lakini ni kwa sababu wamechukua mizimu wameleta kwenye ndoa, inapiga ndoa yao. Nataka nikwambie, Yesu anayetunza ndoa yuko hapa katika jina. Nataka nikutangazie kusema tangazo, tangazo katika ulimwengu wa roho. Ninatangaza tangazo, yuko Mungu anayetunza ndoa mahali hapa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Dakika moja, simama mahali ulipo, mwambie Mungu, naachia kinywa changu, naomba moto kama ulioweka kwenye kinywa cha Isaya, achilia kwenye kinywa changu sasa. Takasa, toa maneno mabaya, toa maneno mabaya, naachia kinywa changu Bwana. Arabo shoropopo rakasakatarabo harapo shoroposaya rakaterebosaya roma shekerebosi arama sheketerebosa.
Achilia moto kwenye kinywa changu Mungu mtakatifu. Yanene yale yapasayo ndani ya roho yako Bwana. Kitakase kinywa changu Bwana, kisafishe kinywa changu Yesu, kioshe kinywa changu Bwana, kinene yakupendezayo, kinene yaliyo mema, kinene yenye utukufu mbele zako, katika jina la Yesu.
Takasa kinywa changu, lete maneno mazuri ninapozungumza na wenzangu, mambo yakae sawa.
Kinywa chako Bwana wangu Yesu, kikatoe maneno mazuri yanayobariki, kikatoe maneno yenye kuwafaa wahitaji, kikatoe maneno.
Ninapoongea na mume wangu, ninapoongea na mke wangu, kinywa changu kiwe safi katika jina la Yesu.